Nipo vizuri kabisa, kwema?
Mbona kama Tabora wameanza kukutetemesha mapema?
Tabora mtoto mdogo tu, mwembe wa nyumbani, muda wote nikijisikia na utikisa na kula maembe. Nadhani katika mtu ambaye anakuja katika nyakati mbaya ni huyo Tabora United. Mwambieni yule mama, sijui nani anaitwa Mwagala, mwambie this time wasitambe sana. Yanga tuna hasira. Yanga tumedhamiria. Tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC, tunarudi uwanjani dhidi ya Tabora United. Wale nyuki kazi wanayo. Kazi wanayo.
Ndugu yangu, baada ya mchezo wa dabi ile haujaonekana. Yaani kuna kamera zilikunasa wewe za CCTV uko umeshika tama, machozi yanamwagika.
Kiukweli mechi ile ilituumiza sana wana Yanga. Mimi binafsi niliumia, nikaona hata nikiongea naongea nini. Nikaanza tena kupimia kutoka Chamazi mpaka Mbezi Beach kwa Zena ni safari ndefu ambayo haihitaji uwe una hasira. Sasa nikafikiria nimeshafungwa kutoka tena Chamazi tu Mbezi Beach, safari kwa ndefu, nikaona nikimbie tu ndugu yangu.
Parefu.
Lakini ni mechi ambayo imetuumiza kwanza, kuanzia mfungaji GB Sila, mechi ya ngapi anaifunga Yanga, wametufunga sebleni kwao. Tumeumizwa, lakini ndio it's a football league, ni marathon. Leo unafungwa, kesho una draw, kesho kutwa unashinda, kesho kutwa yake unashinda, mtondogo unashinda zaidi. Unakuja kuangalia mwishoni umekusanya alama ngapi. Kama zinakufanya unakuwa bingwa, inshallah. Umekosa ubingwa, unarudi kujipanga, kwa sababu ndo mpira wa miguu. Sio kila siku tu wewe utashinda. Kuna siku nyingine wenzio watashinda. Na Azam walikuja na game plan nzuri. Kocha Taus alimzidi mbinu Gamondi, akatumia ile tactical genius ya kuambia watu nyie nendeni kacheze mpira. Ni kama mabeki wa Yanga walikuwa wameanza kwanza ile vita kwanza Feisal asifunge kabla ya kwenda kutafuta matokeo, lakini mwisho wa siku mechi imetamatika, tumepoteza mchezo tukiwa pungufu, na waliokuwa wanauliza Yanga hii utaifungaje, jibu ni moja, Yanga hii utaifunga tu kama wakiwa pungufu, ila kama watu watakuwa wako 11 kwa 11 Yanga hii itashinda.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu.
Yaani wewe ukisikia yote anayeuliza Yanga hii unaifungaje, anatuadaadaa, mwambie Yanga hii utaifunga sana wakiwa pungufu. Ila kama tutakuwa tumetimia, hakuna Yanga ya kutufunga. Hakuna yoyote mpinzani wa Tanzania kutufunga kama tunakuwa tumetimia uwanjani. Tukiwa pungufu sasa ndo mtaanza kuleta hizo stori zenu. Yanga imefungwa, imekuwa kama kitu kikubwa kwenye taifa hili. Hii inaonyesha wapinzani wana uchu sana na Yanga kuona tunakosa mafanikio. Simba wamefurahi, kuna watu wameona Yanga imefungwa, wameenda mpaka studio kurekodi. Kuna watu Azam hata sio majirani zao, lakini tokea Azam wametufunga ni kama mji umechafuka. Sisi tunawaambia wasitumie kigezo cha Azam, mbaazi kosa maua usingizia jua. Usisubiri ushindi wa Azam ukutoe mafichoni uanze kushangilia. Njoo uwanjani shinda. Sio unakuja uwanjani wachezaji wanajifunga, unakuja uwanjani Kijiri anawapa Yanga pointi 3, unasubiri Azam waifunge Yanga ndo uanze kuja kushangilia. Njoo wewe unaweza kuifunga Yanga kwa sababu Azam ashatufunga, sio mara ya kwanza hii kwenye mwaka huu. Sasa unapotegemea Azam washinde, wewe ndio upate furaha, hiyo ni dalili ya kuonyesha timu yako ni dhaifu, haiwezi kuifunga Yanga.
Wanasema sasa hivi mna safu ya ushambuliaji butu kweli kweli, akiongozwa na Dube.
Binafsi kwanza umeongelea hilo, nimemkumbuka Babu Zaka. In short, Zaka za kazi bwana anachokifanya. Kuna utani, lakini Zaka anachoendelea kukifanya mitandaoni ule sio utani. Zaka anachoendelea kukifanya mitandaoni sio utani. Ukifikiria kumunfollow, umemunfollow dakika 2 umerudi unaenda kuchungulia ameposti nini. Anakwaza, lakini ndo acha endelee kutukera kera, lakini sisi tunaenda kushinda mechi zilizobaki zote tunaenda kushinda. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, hao Tabora wamejichanganya, lakini mimi nadhani wapinzani waliofurahia sisi kupoteza tunazidi tu kuangalia, kwa sababu tunajua mechi zinazokuja karibu zote tunaenda kushinda. Sio tu Tabora, hata Simba si bado tujacheza naye mzunguko wa pili, tuna alama zingine 3. Azam mwenyewe bado tujacheza naye mzunguko wa pili, ana alama nyingine 3 tena za kwetu. Kwa hiyo hao waache waendelee kushangilia Yanga kupoteza, lakini Yanga ikipoteza mpaka ije ipoteze tena. Yaani just assume kuanzia Yanga tumefungwaga na Azam, tumekuja kufungwa juzi na Azam tena. Sasa mpaka tuje kufungwa ni lini? Wewe utajua mwenyewe. Hapo tunazitafuta kama unbeaten 17 18.
Na kwa maana hiyo ni kwamba Yanga haijachoka wala haijapoa.
Yanga haijachoka na hilo swala lako la kuuliza striker butu, niulize msimu ukiisha. Ni bado mapema. Unaweza kuwa unamsema sema fulani Dube, lakini ndo kwanza mechi 8, mshambuliaji mwenye akili anaweza akazitumia tu mechi 10 akatafuta kiatu. Kwa hiyo uliomkatia tamaa Dube, mechi bado zipo nyingi. Dube atafunga, Baleke atafunga as well, Clement Francis Mzize bwana mdogo ataendelea kufunga. Sasa mimi nawashangaa wanaoleta statistics za Dube, sijui mechi 9, assist 0, goli 0, sijui ameumwa kichwa mara 20. Sisi tunawaangalia tu kwa sababu gari litapokuja kuamka la Dube mambo yatakuja. Lakini kiukweli
Wanasema striker lao refu limefunga bana ile wa.
Mashujaa Kigoma.
Aliruka. Aliruka.
Unaona semaji lao linasema alifika mpaka kwenye hewa Uganda.
Sasa zilikuwa dakika za magharibi ya roho, kwa hiyo walikuwa wanapaswa tu kushangilia. Unashangilia dhidi ya Mashujaa, shangilia dhidi ya Yanga hizo dakika, shangilia dhidi ya Azam FC. Sasa unashangilia dhidi ya Mashujaa, watoto wa watu wenyewe zimeongezwa dakika 6, mmefunga goli dakika ya 98. Kushangilia gani huko? Mimi nadhani Mukwala kufunga sio sababu ya kumunderrate Dube, au Mukwala kupata goli lake la late win lisio sababu ya kuanza kuangalia namba za Dube, sio namba za Baleke, kwa sababu mechi bado zipo. Kuna wachezaji ambao wengi bado hawajafunga. Ukianza kumwangalia Dube, na uzuri Dube hatoki kwenye hiyo pressure. Hujawahi kumsikia Dube analalamika sehemu au anaongea sehemu anakwazika. Mimi nadhani muda ndio jambo ambalo litaamua Dube anafunga Yanga au afungi. Kwa sababu tushamuona Dube.
Binafsi wao na imani naye.
Yaani inamkatia vipi tamaa mshambuliaji kwenye mechi 9, mechi 8, mechi ambazo zote hajacheza dakika 90, mechi ambazo zote unaona chances za kufunga zilikuwa ni ngumu. Hakuna chance ambayo Dube ameikosa ambayo wewe unaweza ukaifunga au mshambuliaji mwingine ataifunga. Kwa hiyo kwangu mimi zitakuja moment Dube atapata, atashinda, kwa sababu mchezaji afungi kila siku. Hata Ronaldo anaenda mechi 10 hajafunga. Sasa inakushangaza vipi kwa Dube kwenda mechi 9 hajafunga? Mimi nadhani tuendelee kumpa muda, tuone nini kitatokea, lakini bado Yanga hii ina matumaini ya kutetea ubingwa tena makubwa vibaya mno. Na sio tu juzi tumefungwa na Azam. Pengine kuna wapinzani wawili mbele wanaweza wakatufunga na tunaweza tukadraw mechi nyingine 3 mpaka 4, lakini bado tunaweza kutetea ubingwa. Azam FC ndio huyu huyu aliyetufunga msimu huu. Msimu jana ametufunga, tumechukua ubingwa, tujachukua, tumechukua. Kwa hiyo ni bado mapema sana kuwakatia Yanga tamaa. Na ukimkatia Yanga tamaa kwenye mbio za ubingwa, sasa labda nchi hii haina bingwa tena. Sasa unamkatia vipi Yanga tamaa kwenye ubingwa wakati timu nyingine zote haziwezi kuwa na quality kama ya Yanga? Ukimkatia Yanga tamaa kwenye ubingwa, automatically haujui bingwa anaenda kuwa nani. Mechi bado nyingi zinakuja. Kesho nasikia mtu anacheza na mdogo wake hapa uwanjani KMC. Ni mechi fulani ambayo unaweza ukawatamani KMC kwa sababu miaka miwili KMC ni kama amempa upinzani Simba. Msimu juzi amedraw naye, msimu jana amedraw naye, lakini mechi ya kesho ni ngumu kwa sababu kwanza KMC anacheza kwenye sebule yake akiwa mgeni. Unajua madhara ya kucheza kwenye sebule yako ukiwa mgeni ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado mapema sana, hata kama Yanga tutafungwa mechi ya Tabora, bado mapema sana kutabiria kwamba Yanga sijui anapoteza ubingwa. Ubingwa tutautetea tena, pengine tunaweza tukautetea mapema kuliko hata msimu jana. Acha tusubiri kuona nini kitatokea, lakini wote tumeumizwa. Mashabiki tumeumizwa, viongozi wameumizwa, hata wachezaji pia ukiongea nao matokeo yamewaumiza. Tumecheza mechi mtawaliwa, tumetoka Zanzibar tumekuja kucheza, tumefungwa. Siku mbili tena hizi hapa tunajiandaa, tunaenda kucheza na Tabora. Tabora ambao jana nasikia wamewafunga Mashujaa. Kwa hiyo tutegemea kuona Yanga tukiendelea kupata matokeo kwenye mazingira magumu. Ligi ni ngumu sana. Gamondi mwenyewe umemsikia anakuambia ni kama hapati muda wa kupumzika na wachezaji wake. Injury unaziona kwenye kocha cha Yanga leo, Kwasi haumuoni, Boka ameumia mwenyewe anaendelea kufosiwa kucheza hivyo. Lakini inshallah ligi ni marathon, leo ukipoteza kesho unashinda, kesho kutwa na mtondogo unaendelea kuchukua alama. Kama wewe unaona timu yako inaweza kushindana na Yanga, tupe mkono tushindane.